Amen. Mungu hakutuumba juu tuteseke. Ile neno mimi sijui kama wewe unisikia kwanza je. Sasa papa, mimi kama mimi nasikia ile neno, pa kwanza kujiuliza sasa kwa mimi niko nateseka. Mungu hakutuumba juu tuteseke. Ilisema ile siku mama president alituambia Mungu bantu banamkosea mwanaume na mwanamke. Benye aliacha mshamba, si ndio Adamu na Eva? Balikuwa maisha yao ya mzuri. Mtukamate pale watoto sasa. Mtusaidie. Anabatia fasi ya bien. Mais bale bantu wale banafanya le contraire. Bantu bale banakimbia fasi ile Mungu alibaweka. Haiko Mungu ndio alianza wafukuza. Bo peke kwanza banajitosha. Haleluya. Mungu haumbi mtu juu ateseke. Mufate bien maneno hii. Niko napenda nianzie kitu kimoja. Unaona hii siku tunaanza hii. Mimi taanzia hapo na kama mfano. Tubebe mfano tu wa Claire, Papa Shabade eko na kenkeleri yake hapa kunyarubani. Papa Shabade abaelewani na Petit Janvier. Ule Janvier. Janvier simama kwanza. Ni garçon wa Papa Shabade. Ikala. Sasa huyu Petit na baba yake hapana kupatana. Juu papa muzie na pantalon vraiment hakuna. Papa anatoka aenda kupriere. Tuko meko munyumba. Mutu moya ni mwizi. Anakuya akuya ile vitu mkenkeleri. Ule Petit na baba yake shapana hata mkupatana. Si ndio vile? Kisha Petit anatoka anaona mtu anataka kuingia mkenkeleri. Na ule mwenye kuya anajua gisi huyu Janvier ni mtoto wa Shabade. Si ndio vile? Me ajui gisi yeye na baba yake kule hawapatani. Ile mambo ya yeye na baba yake ni mambo yao. Me huyu mwizi sana naona Janvier. Eske Janvier akiintimidate ule mwizi atakimbia ule atakimbia? Atakimbia juu ya nini? Parce ni mtoto wa Shabade. Banajua ke hapa ndio wenye hii imani. Nikifanya vyote hapa unajua kunipika, unajua kunifungisha, unajua kufanya vyote. Me huku ndani huyu mtoto na baba yake hakuna mapatano. Haleluya. Wakati mtu anaamini, ufuate pia maneno ya Mungu. Wote wale waliamini walipewa neema, uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Donc le fait kwanza ya kuitika Kristo kuwa Bwana Mwokozi, mimi namkiri, mimi namtangaza, mimi nakuwa na mimi mtoto wa nani? Wa Mungu. Sasa mimi nakuwa na uwezo fulani kwa shetani. Ndipo tunakuwa tunakutana hapa, tukemee, tufanye hivi, maombi ile inasikilikaka. Basi tuko watoto wa nani? Wa Mungu. Ndani yetu mna uwezo, ndani yetu mna mamlaka. Sasa vyenye kufanya tusivale bien, tusiishi bien, tusiendelee mzuri. Kuko vitu vyenye haviyatengeneza bien na mzazi. Haleluya. Muko mnanifuata bien pale. Janvier ana pantalon ya bien, hana bilato ya bien, nani atamuzia ni papa. Me kuko vitu vyenye Janvier unafanya vya furahisha bado papa. Me kule nje wanaogopa ke huyu ni mtoto wa president, hapana kumugusa. Kuna mateso ingine tuko tunaishi, haina maadui. Ni mateso tuko nayo sie peke pa maisha yetu na Mungu. Binaacha Mungu anatuacha. Tuko watoto yake, tuko naheshimiwa huku na huku, mea tuyaishi bonne. Pourquoi? Il y a encore quelque chose yenye bado tuyatengeneza. Amen. Tulianzia na kukemea, si ndio vile? So tulianzia na maombi, tunakemea. Vyote sana nifanya, kutuonelea, tuko na dua na maombi yetu iko nasikilika. Sasa tusikemee tu plan ya shetani pa maisha yetu, vyote shetani atengeneza pa maisha yetu. Okay, shetani atakimbia, atafanya hivi na hivi, memambo nishie na Mungu, eske tuko bien juu tuishi bonne. Haleluya.
Haleluya. Ndio mtoto anazaliwa na baba yake anashindwa kulisi vya mwabo. Bana wangu. Baba anasema anaandika anasema mtoto fulani aseme alinikoseaka adabu. Hana dua. Haina vile bazazi. Alikoseaka adabu, alikunjaka mangume akasema hivi na hivi, hana dua. Mimi mtoto na yeye. Anza kutengeneza vitu pia na Mungu. Maombi yetu tuko nayo kwa sasa ni kumwambia Mungu, nahitaji huruma yako kwa maisha yangu, iniondolee maisha ambayo niko ninaishi. Mungu ni Mungu wa huruma. Umtafute. Donc avec hii semaine tuko nayo, si tu as des problèmes, bantu kuanza kuréparer wewe na Mungu vizuri. Haleluya. Tusikalie tunakemea mulozi nani hivi, okay, ulishamkemea sana. Très bien. Sasa uliangalie sasa. Après kuintimider mwizi ule anakimbia anaenda, anaacha vitu vyako sana, rudia papa. Baba, sio nisaidie unijia yako bilato. Wewe bukatazi ndio kupita. Ndio papa unisamee bukatazi ule sitarudia tena. Wewe nani hivi na hivi. Hivi inakuwa ni biandani ule mwizi kule ajui. Adui sio kumkemea fanya hivi na hivi sawa, fanya réparation mzuri na Mungu ya maisha yako. Haleluya. Kama una bien na Mungu ni shida. Hata ukemee uombe sana uende kumilima, beba kama ni miezi 10 na maombi. Kama huyapatana na Mungu hautaishi vitu vya Mungu. Oh, haleluya. Kanisa, napenda tuingie mu maombi. Hii muda, hii masiku na misi tujikaze wote tuanze paka hivi kuonekana sie wote. Tutakuwa na muda mingi ya kuexhorter batu. Tunaomba kidogo. Mebeba muda wa kwenda kufikiria sana maisha yako. Niko naishi je mimi na Mungu? Nilibambiaka kuko bitu ilifanyaka we peke depuis mtoto bilifungaka maisha yako. Bikakubloquer mu maisha yako yote. Njia zenye ulitembeleaka mpaka leo hauyazitubu. Mpaka leo yavitengeneza. Meoka mpaka bashanga, baba mloko, baba mloko, baba yangu, mama yangu. No! Mambo ni Mungu. Haleluya. Tutaingia maombi ya kumwambia Baba, nahitaji huruma yako pa maisha yangu. Mungu, juu ya huruma yako kubali kutosha maisha hii ambayo niko naishi. Ona vile niko naishi, mimi tu mtoto wa mfalme wa mafalme. Ona vile niko nakula, ona vile niko navala, ona vile niko natembea, ona vile niko nafanya hivi. Ona papa, utakuwa mlieza mzazi wako. Baba, juu ya hivi naomba mpaka tumhuruma. Mimi najua nilikoseaka pa hiki. Mimi najua kweli fana kweli hivi Baba, unihurumie, huruma yako iniondolee hasira, iniondolee hii maisha, iniondolee hii mateso. Oh, haleluya. Haleluya. Mwenye ananisikia, hatutaomba leo tena muhimu. Tunaanza kuomba, tunapiga magoti. Omba huruma ya Mungu kwa maisha yako. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Niko na baba.